Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante.
Grace, karibu sana. Tumefurahi kuwa na wewe leo.
Asante.
Swali langu la kwanza kwako, unahisi kwa nini vijana wanakimbilia kutumia dawa za kulevya?
Vijana huwa wanakimbilia sana kutumia dawa za kulevya. Mimi nadhani kwa sababu ya makundi. Kwanza kujihusisha na makundi ambayo ni hatarishi, sana sana marafiki ambao wanakuwa wana zile tabia za ajabu. Kwa hiyo mtu kutokujua kama yani ili kundi ambalo niko nalo kwa sasa hivi labda wao wanatumia dawa za kulevya, lakini kwa sababu ndo mtu unakuwa wewe hujui zile dawa za kulevya athari zake, hujui kwamba zina athari vipi, zina athari gani. Kwa hiyo unapoingia kwenye yale makundi na unajikuta pia unaingia kwenye utumiaji wa dawa za kulevya.
Okay. Kwa kifupi sana historia yako ilikuwaje ukaingia? Sasa hivi tunashukuru Mungu umerecover.
Mimi historia yangu ambayo ilinifanya niingie kwenye utumiaji wa dawa za kulevya, mimi kwanza nilikuwa msanii. Ni msanii mpaka leo bado ni msanii.
Okay.
Nilikuwa nacheza show Twanga Pepeta, lakini miaka ya 2000 kama na 12 na 10 huko nyuma.
Miaka gani hiyo? Ulikuwa na kina Luiza Mbutu? Wewe ndio ulikuwa unakuona kwa nyuma pale.
Nilikuwa na kina Luiza. Ni mimi. Lakini niliingia kwenye utumiaji kwa marafiki tu ambao waliniingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu tulikuwa tumeanza, kwa sababu kutumia dawa za kulevya sio moja kwa moja mtu anaenda kutumia heroin moja kwa moja.
Okay.
Kuna vitu ambavyo anakuwa anaanza, labda ni pombe au bangi, lakini mimi nilianza kwenye bangi bila kujua kwamba hizi dawa za kulevya zina athari gani. Lakini nilianza kwenye bangi, mwisho wa siku nikakuta wale marafiki zangu wananiingiza kwenye utumiaji wa dawa za kulevya bila mwenyewe kujua.
Kwa hiyo ni mkumbo, sio stress za maisha, sio nini.
Hapana, kwa mimi ni mkumbo tu wa marafiki.
Mkumbo wa marafiki. Ukajuta.
Sana.
Okay.
Sana.
Na sasa hivi umerecover kabisa, huna hamu.
Nimelikava kabisa.
Maana kuna watu wanasema kutoka huko ni kazi sana.
Ya, sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Maamuzi magumu yanatakiwa yafanyike. Unatakiwa uamue pia, na sio jambo la kulazimishwa. Unatakiwa uamue mwenyewe kutoka kwenye moyo wako kabisa.
Umechukua muda gani kutoka kwenye uraibu?
Kutoka kwenye uraibu. Nimechukua muda, lakini mimi nilitoka na kwa ajili ya kunywa methadone.
Okay.
Nilikunywa methadone Mwananyamala, nilikunywa methadone miaka miwili. Nimeanza pale 2013, nikanywa na 14 na 15 nikamaliza.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukisikia kuna mtu anarubuniwa, anashawishiwa kuingia kwenye dawa za kulevya, wewe unajisikiaje?